Rais wa Russia Vladimir Putin amesaini sheria Jumatano ambayo itawezesha maafisa wa usalama kuitaifisha fedha, vitu vya thamani na rasilimali nyingine kwa watu watakaopatikana na hatia ya kueneza kwa makusudi taarifa potofu kuhusu jeshi la nchi hiyo. Mswada huo ulipitishwa na mabaraza yote mawili ya bunge la Russia na kuthibitishwa kwa kauli moja na baraza dogo wiki iliyopita. Spika wa baraza kubwa Volodin alisema hatua hiyo inajumuisha adhabu kali zaidi kwa wasaliti ambao wanaipaka matope nchi yetu na majeshi yetu na kuwavua heshima walizotunukiwa hao wahuni, kuwanyang'anya mali zao, fedha na vitu vingine vya thamani. Maafisa wa Russia wametumia sheria zilizopo dhidi ya wanaochafua jeshi hilo ikiwemo makosa kama yale yakuhalalisha ugaidi na kueneza habari potofu kuhusu jeshi la ulinzi, kuwanyamazisha wakosoaji wa Putin. Wanaharakati kadhaa, mabloga na raia kawaida wa Russia wameadhibiwa kwa kifungo cha jela cha muda mrefu. Sheria hiyo mpya ya utaifishaji itatumika kwa wale wanaokutana na hatia ya uchochezi wa wazi wa harakati za siasa kali na kuwataka watu kuchukua hatua zenye madhara kwa usalama wa taifa. Kulichafua jeshi la ulinzi la Russia limekuwa ni kosa la jinai chini ya sheria iliyopitishwa kama sehemu ya msako wa jumla unaofanywa na serikali dhidi ya wapiganaji kupeleka majeshi huko Ukraine mwezi Februari mwaka 2022.